Kuna ule usemi ambao unasema kwamba ili ujue thamani ya mtu bana, ni pale ambapo utakuwa naye siku zote, lakini ikatokea siku tu akiwa yeye hayupo, basi hapo ndipo ambapo utakuja kujua nini thamani ya yule mtu ambaye ulikuwa naye unakaa naye kwa muda mrefu na mkifanya hivi na vile, ndipo ambapo siku akitoweka kwenda sehemu yoyote tufaa, ndo tazidi kuona umuhimu wake. Basi bwana, jana masaa machache yaliyopita kutoka sasa hivi, kama masaa mangapi hivi, mtu mzima Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna kitu amekifanya, lakini kitu hiko hapo kikionyesha kabisa anamuomba Tanasha Donna ili aweze aende akale sikukuu kwa Tanasha Donna, ambapo maneno hayo yanajieleza kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz itakuwa kabisa amemisi Tanasha Donna, itakuwa amempenda Tanasha Donna, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz kumisi Tanasha Donna, lakini sasa amebidi adhihirishe kwamba na kusema kwamba have been in my bed the whole days, akimaanisha kwamba nimekuwa ndani siku nzima leo, but I feel like going out now, lakini ninahisi ama ninajisikia kutoka. Where should I come? Lakini je, wapi nije au wapi nije to celebrate this Eid with you, niweze kusherekea sikukuu ya Idi na wewe. Unanielewa? Maneno hayo moja kwa moja ukiyaweza kuyatafakari vizuri utajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz hana lolote, bali tu ni maneno ambayo moja kwa moja yanakwenda kwa Tanasha Donna, ambapo sasa hivi vitu vingi vimekuwa vikijionyesha kwamba mtu mzima Diamond Platnumz bana amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna kuliko yale maelezo. Watu wanasema bana, hawa watu wanajifanya hivi vile, lakini mtu mzima Diamond Platnumz anampenda sana Tanasha Donna. Basi tu watu wanashindwa kuelewa what is going on, lakini ukweli ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna hauwezi kumwambia kitu kile, kwa sababu tunaona Tanasha Donna ni mtu ambaye anakubalika na anapendwa sana na watu wengi, hivyo inakuwa ni rahisi sana kwake kuanza kumpenda na kumzimia mtu mzima Diamond Platnumz, ukitofautisha na watu wengine ambao ameshawahi kudate nao, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna huwa anakonga moyo wa mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo anaishi, nikimaanisha lifestyle, lakini how she work, yani jinsi gani ambavyo anafanyaga kazi zake, lakini pia jinsi gani ambavyo anaweza kuakti katika maisha yake. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinampa sana credit kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na kuona kabisa anapoteza kitu cha thamani na kitu chenye maana sana kwake. Hivyo basi kitu hiki hapa kinamfanya Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana kuwa bora katika kapo yao na kila mtu kuiga kuwa mfano wa kapo yao ambayo ilitokea, kwa sababu tuliona kabisa kila mmoja alikuwa anaridhika na uwepo wa mwenzake, lakini tu Tanasha Donna ameonekana akiwa mtulivu na akiwa sio mtu wa chokochoko nyingi kuliko wanawake wengine ambao mtu mzima Diamond Platnumz alishawapitia. Lakini pia watu wengi walikuwa wanasema kabisa ukimya wa Tanasha Donna ndio umemfanya mpaka amekaa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kama sio ule ukimya bana, Tanasha Donna angeshaondoka zamani sana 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 kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini baada ya ule ukimya wake na kutaka na kuweye so complicated, basi aliweza kuvumilia. Lakini tunajuaga kabisa watu ambao siku zote hawaongeagi ama ni wavumilivu, wakitoaga maamuzi wanatoaga maamuzi mara mwenga tu, ambapo namaanisha mara moja tu. Basi akishatoa maamuzi yake hayo hapo alofikiria, wewe utamwona tu mtu huyo hapo anaanza kusepa, anaanza kwenda zake huko anakokujua yeye. Basi ni kitu ambacho siku zote bana Kinakuaga na utata, lakini kinakuaga pia ni kizuri kwa sababu tunajua kabisa always ama siku zote mwanamke kama mwanamke anakuwa na mipango, lakini pia anatakiwa awe anamilikiwa na mwanaume husika. Lakini tumemwona mtu mzima Diamond Platnumz wanawake wake anapeleka Madale, ambapo Madale anaishi na mama yao, mama yake Diamond Platnumz, na tunajua wanawake kwa wanawake wakikaaga pamoja inakuwaga ni tatizo kubwa sana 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 sana. Hivyo basi kujikuta Tanasha Donna na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz kutokuwa kwenye maelewano vizuri, na hivyo kujikuta wakiweza kuterminate. Na wakati huo mtu mzima Diamond Platnumz alishakwenda kwenye show zake nje huko, na huku ndipo kivumbi kikatokea kati ya Tanasha Donna na mama yake. Basi baada ya kutokea hilo, kitu kilicho happen sio kingine bali ni Tanasha Donna kuondoka zake kwenda Kenya, kitu ambacho kilikuwa ni masikitiko kwa watu wengi sana, ambapo watu wengi hawakuweza kuamini kitu ambacho kiliweza kuhappen, kitu ambacho kiliweza kutokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuachwa tena kwa mara nyingine na Tanasha Donna. Tanasha Donna anaonekana kuwa mwanamke ambaye ni mtulivu, msikivu, lakini mwanamke ambaye hana mambo mengi vile ambavyo watu wanafikiria. Lakini pia Tanasha Donna ni mtu ambaye watu wengi wanasema kabisa ni msichana ambaye anajituma na anajua kuimba sana, kwa sababu tunaona watu wengi ama wasanii wengi machipukizi wanakuja, lakini kitu wanachokifanya ni utambwanda. Wenyewe wanakuambia ni utambwanda kwa sababu hawaonyeshi ile kitu ambacho kipaji ambacho wanacho. Ila Tanasha Donna from the first time anashika mic anaimba, kila mtu alijua kabisa huyu ni Donna, na Donna anaweza kufanya kitu fulani kikubwa kuliko hata ambacho anakifanya sasa hivi. Hivyo watu wengi wakimpa credit sana Tanasha Donna kwa kazi nzuri ambazo anazifanyaga, na watu wengi kukubali na kukubaliana kwamba Tanasha Donna ni noma sana na anaweza sana kuimba. Hivyo basi mambo kama haya ndiyo ambayo yanaletaga changamoto nyingi sana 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 katika maisha ya kawaida, kwa sababu tunajua kabisa vitu vingi vinaweza kuhappen, lakini tu tunaona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz bado anamkubali Tanasha Donna, na ndio maana akaweza kumuomba mwaliko wa Idi ili aweze kwenda Kenya akaweze kucelebrate na Tanasha Donna na mwanae Nasibu Junior, kitu ambacho kitakuwa good, kitakuwa safi. Bana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na swala hili hapa ambalo limetokea? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau pia kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.